Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Leo tuko na dada yetu hapa, tutapiga stori mbili tatu kuhusiana na swala zima la changamoto ambazo mabinti ndani ya jiji la Dar es Salaam wanazozipitia kipindi wanapoomba ama kutafuta kazi. Dada, habari yako?
Salama za kwako?
Salama kabisa, karibu tena.
Asante.
Sawa. Mnapitia changamoto zipi wakati ambao labda mnatafuta kazi mabinti, mnasikia mabinti na nyinyi mnahangaika hangaika kwenye kutafuta kazi, labda kuna changamoto zote ambazo mnapitia kama watoto wa kiume?
Changamoto ni nyingi sana, yaani ni nyingi. Cha kwanza, ukienda kuomba kazi maofisini, lazima atokee bosi aanze kukutongoza kwanza, then utoe yani rushwa ya ngono, then ndio upate kazi.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani unaniambia kwamba mnapoomba kazi mabinti mnapitia changamoto ya kutongozwa na mabosi.
Ndiyo.
Yaani inakuwaje kwaje baka bosi kwa mara ya kwanza anakuona, yaani mara ya kwanza ndio anakuona, analeta dokumenti zako pale ofisini, afu anatokea labda hapo pa kwanza kukutongoza, labda pengine labda yeye ana mke, labda inakuwaje mpaka anatokea mara ya kwanza tu anakutongoza? Au nyinyi wenyewe ndio mnajiweka katika mazingira ya kutafuta kazi, basi mnampa mwanya bosi labda?
Hapana, ni tamaa zao, na pia wanatumia udhaifu wako wewe wa kupata kazi kukufanya yani mpaka nashindwa kuongea.
Hebu funguka mtazamaji aweze kuona, funguka mtazamaji aweze kuona inakuwaje kwaje mnapoingia labda kutafuta kazi, bosi anakuambia nini ili wengine waweze kujifunza kupitia hizo changamoto ambazo nyinyi mnapitia. Inakuwaje kwaje? Hebu funguka mtazamaji aweze kuelewa. Inakuwaje hapo?
Na unaweza ukaenda sehemu ukaomba kazi, yule bosi akakwambia, dada, kazi ipo, nafasi ipo, ila nisaidie na mimi nikusaidie. Na hiyo naweza nikusaidie na mimi nikusaidie, unaweza ukatoa utu wako kwa mwanamke ambaye ana akili asiyojielewa, ukatoa utu wako, then kazi yenyewe unaweza ukapata ukafanya siku mbili au usipate kabisa. Siku mbili akakutafutia sababu akakuachisha, au usipate kabisa kazi. Kuna mawili,
Yaani anakuambia nafasi ipo, alafu baadaye anaomba ngono. Ukishampatia baadaye anakupatia kazi, then anakuachisha tena kazi.
akuachisha kazi,
Lengo lake inakuwa ni nini sasa?
kukuchezea, kujua tu ulivyo mwili wako basi.
Mtazamaji, hizi ni changamoto ambazo mabinti ndani ya jiji la Dar es Salaam wanazipitia kipindi ambacho wanapita katika ofisi mbalimbali kuomba kazi. Nyinyi mabosi ambao mnafanya tabia hiyo, hizo tabia sio nzuri sana, kwa sababu hata mwanao labda akifanya hivyo sidhani wewe utajisikia vizuri. Baada ya hivyo kufanyiwa, mabinti wanaofanyiwa hivyo wanachukua hatua gani labda ili kujiweka sawa kiakili?
Ndio hapo anakuwa ashajijenga, siku nyingine anaweza akarudia tena. Maana kosa la kwanza si kosa, kosa ni kurudia kosa. Alafu kingine napenda kutoa ushauri mmoja, wale mnaochagua kazi, hususan mabinti, wasichana wenzangu, jamani, sasa hivi maisha sasa hivi, hasa ukiwa na familia, ukiwa na watoto wanakutegemea, usichague kazi. Kuna kazi ya basi inadharaulika sana. Ukienda kufanya kazi ba utaitwa malaya, utaambiwa malaya. Ila mimi napenda kuongea umalaya ukiutaka mwenyewe. Unaweza ukakaa nyumbani na umalaya ukaufanya. Na pia kazini hapo unaweza kufanya kazi baa, mtu kukushika umetaka mwenyewe. Mtu anaweza akakushika ukakataa, anaweza akakulazimisha. Kwa hiyo mnaopenda kudharau kazi hizo, na washauri, umalaya popote upo, unaweza ukakaa nyumbani na umalaya ukaufanya vile vile.
Kwa hiyo wanaofanya kazi baa wale mabinti wawe malaya malaya?
Hapana, napinga hilo.
Kwa sababu wengine yani kwa kijumla kwa jamii yetu ya Tanzania, ukimwona binti anafanya kazi baa utakuta amevaa kimini hivi, umbo lake lina shape shape hivi. Sasa vijana wakiangalia hivyo sasa yule malaya malaya yule, kwa sababu tu anafanya kazi baa, au ndio inakuwa hivyo ama basi tu maneno ya watu?
Maneno ya watu, kwa sababu akili kichwani mwako. Unaweza ukavaa hizo nguo na usiwe malaya. Yaani hizo nguo unavaa kuita tu wateja, kwa sababu ile kazi natakiwa wateja na wenyewe washawishike. Waone pale kuna mtoto nini apendeza, unakuta na vinywaji vinaenda sana, wanafuata kumbe kuna kitu, na hicho kitu wewe mwenyewe ndio uwe makini nacho.
Kwa hiyo walevi wakimwona binti amevaa vimini nini, basi ndo anavutiwa kwenye wanaongeza bili zaidi.
Na pia maneno yako, kauli zako kwa wateja. Ukiwa mkorofi, ukiwa mkali, lazima mteja umpetipeti, ila ndo akili kichwani mwako. Sio mtu kakununulia kinywaji bia moja sijui nini, twende tukalale, hapana. Hiyo wewe ni mwenyewe na akili yako.
Sasa kwa mfano labda kijana labda labda analengwa na wewe, Ana lengo labda na binti ambaye anafanya kazi baa, anavyomuona labda katika mazingira yale ya mtaani mtaani, anapita pita, amevaa zile nguo za kujibana. Wewe unafikiri anaweza kaendelea na huo mpango au anaweza kuahirisha labda?
Wewe kijana umempenda mtu anafanya kazi kama hiyo, ni kitu cha kwenda kukaa chini na kuongea. Mbona watu wanapata watu hapo hapo kwenye mabana wanaolewa? Wanaolewa na wanazaa na unaishi vizuri. Ni kitu cha kukaa na huyo mtu na kushauriana tu, bwana, mtu wangu jirekebishe kwa hili. Labda sitaki uvae nguo fupi japo unafanya hiyo kazi. Vaa suruali, vaa at least hata kipensi kisionyeshe hata paja yako at least. Mnakaa, ni vitu vya kushauriana. Mbona kila mtu anabadilika?
Wewe wakati unaenda kuomba kazi kwenye pitapita yako kutafuta kazi, ushawahi kutongozwa na bosi?
Yeah, ilinitokea hiyo. Mpaka ikafikia hatua mimi nilipomkataa kazi nilipata.
Ilikuwaje kwaje? Wewe mwenyewe umesema kwamba hebu tupe story, ilikuwaje kwaje ulipoingia kwake akakwambia nini? Nini baadaye kilitokea?
Kazi nilipata nikawa nafanya, baada ya kuwa nafanya visa vikawa kwangu tu mimi haviishi. Watu wengine tupo wafanyakazi wengi, lakini watu wengine hawafanyiwi visa zaidi ya mimi. Utakuta kufanya hiki naonekana mimi. Kitu si kitu mimi, yani ili mradi kisa nimemkatalia. Mwisho wa siku niliona ile kazi ngumu, niliamua niachane nayo.
Kwa hiyo bosi aliamua kukuachisha kazi kwa sababu tu alikuwa anakupenda na wewe ukaamua kuachana naye kwa sababu ya swala zima ulikuwa umtaki.
Hajaniachisha, labda mwenyewe ndo niliacha. Sababu changamoto zikizidi sana lazima uache.
Wewe uliamua kuacha mwenyewe?
Niliacha mwenyewe.
Ina maana mabosi wanafanya fanyaje mpaka wanaanza kuwatongoza tongoza mabinti wanaotafuta kazi?
Sio kama nilipoelezea hapo mwanzo.
Yaani inakuwaje kwaje kwa sababu yuko ofisini kwake, yani wewe unaingia vile, yani anaongea ongea, anaongea maneno gani labda?
Maneno yao. Vishawishi. Waweza akakwambia labda, oh, Amina, nataka nikupandishe cheo. Labda uwe supervisor au Amina, nataka kuna vitu usimamie wewe, yani vitu vya kukuragai au oh, mimi nataka hapo uendelee kufanya kazi. Havita mtu yoyote hawezi kuzingua kazini, kuzingua uje uniambie mimi. Yaani utajikuta mwenyewe kumbe hapo upande wa pili na tegemezi na ngao inanisimamia. Basi unajikuta pale pale unapata kishawishi. Na ndio maana kile kishawishi ukishabahatika kutembea naye tu. Na kwenye mahusiano hamna siri. Siri inaweza ikawa siku ya mwanzo, ila baadaye siri hakuna tena. Lazima wenzio watakuja wajue, watashtukia. Wataona mbona huyu siku hizi kama, maana utakuwa mjeuri, ujeuri utaongezeka, kwa unajua na mwembe pembeni umenisimamia hapa, siwezi kuanguka wala nini. Kwa hiyo utakuta unajibu wenzio vibaya, ukorofi nini, kwa sababu unajua bosi kakusimamia.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunapiga story na dada yetu hapa kuhusiana na swala zima la changamoto ambazo mabinti wanazipitia kipindi ambacho wanaomba kazi ama kutafuta kazi. Kwa watazamaji wengine ambao wanakutazama kupitia Mnyasa Media, changamoto ambazo wewe ambazo umezipitia na wewe unawapa ushauri gani ambao nini wafanye wao ili nao pengine wasije kupitia kwenye changamoto za kutongozwa?
Ushauri wangu kwa wasichana kama mimi wenye umri kama wangu wasiokuwa na kazi, kwanza jaribuni kwanza kuepuka na vishawishi. Jamani, vishawishi sio vizuri. Unaweza ndo kama hivyo unaongea, bosi kakutongoza tena umjui huyo bosi ana maradhi yake huko alipo. Umemkubalia, kazi umepata, mwisho siku unajifia bila kupenda na kazi yenyewe unaiacha. Unaambiwa hela hazina mwisho, hela zinatafutwa. Ila ndugu yangu ukianza kuumwa hapo, una watoto wa kutegemea, hizo hela unaziacha, uzitafuti tena, unabaki unaacha mateso kwa watoto wako. Kwa hiyo punguzeni sana vishawishi vya watu. Neno langu la mwisho, kuna swali uliniuliza kuhusiana wadada wanachuo wanaochagua kazi. Sasa hivi jamani, wanawake kazi haichaguliwi. Haki sawa kwa wote. Kuna wanawake makonda, kuna wanawake madereva, kuna wanawake kazi wanazofanya wanaume na wanawake pia wanafanya magereji. Kwa hiyo msipende kuchagua kazi mnaoipata, mfanye yoyote, ili mradi mkono uende kinywani, kasoro kazi ya umalaya tu. Ndio siwashauri.
Kabla tujamaliza, kujichubua, wanawake wengine anajichubua, Mungu amemuumba na rangi nyeusi, anajichubua ili awe mweupe. Hilo jambo likoje?
Swala kujichubua jamani, kujichubua sababu kuna madhara. Napenda kuhadisia mkasa kidogo tu.
Pale mtaa tuliokuwa tunakaa kuna mama alikuwa na ngozi yake nzuri, ila akaanza hayo mambo kujichubua. Kujichubua tunapata maradhi, kansa, magonjwa ya ngozi. Yule mama alikuja akafa kwa kansa, akaacha watoto bado wadogo sana. Maana ilifikia hatua akachanganya jiki kwenye rosheni, akachanganya sijui madudu kibao. Kapaka kaona itoshi. Kaenda kanunua vidonge kameza. Kumeza kakaa siku ya kwanza ya pili anaona ngozi tu inatoka. Kapelekwa hospitali, kalazwa hospitali, kakaa siku mbili akilala, akiamka ngozi anaiacha hapo hapo kwenye shuka. Akilala, yani chochote kitakachomgusa lazima na ngozi itoke nalo. Kansa ya ngozi jamani, mambo ya kujichubua. Yule mama alifariki akukaa siku nyingi. Kwa hiyo kujichubua kwanza, mkijichubua jamani mtakosa kuolewa hata na wazungu.
Eh bwana, mnajichubua, dada yetu anakuambia acha kujichubua. Ametolea mfano hapa, kuna mama mmoja alifanya hivyo lakini yakamkuta madhara makubwa na hatimaye akapoteza maisha. Dada wanaofanya kazi baa wanatajwa kwamba wanatengeneza shape, wanameza vidonge ili watengeneze shape mwili wao basi uweze kuwavutia watu. Hiyo ikoje?
Jamani, kwenye masuala ya maumbo hayo tuacheni wasanii wenye hela zao. Kwa sisi hapa jamani tusiokuwa na hela, jamani tusijaribu hilo swala. Sababu mnaweza mkaenda mkauziwa dawa feki. Mnatumia, unakuta shepu ya huku kubwa imemzidi mwenzie. Unakuta shepu imeumbika vibaya, unakuta mabonge mabonge tena nyuma huku, shepu haieleweki. At least ni washauri mvae hata vigodoro kuliko kwenda kutumia shepu.